Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine tena tumefika hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Kama kawaida yetu tukifika hapa tayari tumepata taarifa juu ya wale wajawazito 100 wanaotakiwa kunufaika na ofa ya Al Hikma Foundation ya kujifungua bure katika kituo hiki cha afya. Hii leo tumepata taarifa wapo wazazi wawili wengine wamejifungua watoto wawili, kwa maana kila mmoja amejifungua mtoto mmoja, ambapo kwa idadi hiyo inakamilisha idadi ya watoto 31, huku wazazi ambao washanufaika na ofa hiyo wakifikia 29. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yupo Khatibu Jafar. Tunakwenda kuzungumza na wote hao, kwa maana wazazi, muuguzi mkunga aweze kutueleza kwa namna vile ambavyo waliwapokea wazazi hawa. Na mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumepanda floor ya kwanza, pahala ambapo ndio kuna muuguzi mkunga na hao wazazi wawili ambao tumepata taarifa wamejifungua siku ya jana na leo tumefika. Tumefika hapa kwa ajili ya kwenda kuwaona, kushuhudia kile ambacho wanacho, tuone hali zao kwa namna ambavyo watatueleza wao pamoja na watoto. Lakini kubwa pia hata muuguzi mkunga yeye ataweza kutueleza kitaalam hali ya wazazi, namna walivyowapokea na sasa hivi hali zao zikoje wao pamoja na watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharifa Saleh, ni muuguzi mkunga katika kituo chetu cha SMV. Juzi na jana tumebahatika kupokea wazazi wawili, Hafsa Muhammad Baishe akitokea Tabata na Perus Jeremia James kutoka Gongo la Mboto. Na jana wamefanikiwa kujifungua watoto wa kiume. Hali za mama na watoto zinaendelea vizuri, tunaendelea kuangalia vizuri zaidi.
Salamu aleikum, kwa jina naitwa Perusi James, nimetokea Gongo la Mboto. Nilisikia ofa hii kutoka kwa rafiki yangu, ndo akanielekeza nikaja hapa. Nimefurahia kwa hii ofa, nimefurahia manesi wa hapa wakarimu sana, wanahudumia vizuri. Nitamani endelee na wengine ambao hawajapata waweze wakisikia waweze kuja kuhudumiwa na wenyewe waweze kufurahia hii ofa. Nashukuru taasisi ya Al Hikma Foundation kwa kutoa hii ofa. Mungu amsaidie pale alipopungukiwa, pale alipotoa azidishiwe mara mbili zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hafsa Muhammad, nimetokea Tabata Matumbi. Ofa hii kwa mara ya kwanza nilisikia kwenye kongamano la kina mama. Hali ya matibabu ya hapa nzuri, tumeipenda na tunaifurahia. Na waomba na akina mama wenzangu watakaposikia waje, ni pazuri na huduma zao nzuri. Na hii ofa ipo, sio kwamba anatania. Naishukuru taasisi ya Al Hikma chini ya Sheikh Kishki kwa msaada wake. Mungu afanyie wepesi, amlipe kwa kila lenye heri na yeye.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri hii leo katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Kuzaliwa kwa watoto hawa inakamilisha idadi ya watoto 31 ambao mpaka sasa wameshazaliwa katika ofa hiyo, huku wazazi 29 wakiwa tayari wamefanikiwa kujifungua ndani ya ofa hiyo. Hesabu hiyo inakuja kwa sababu wazazi wawili kati ya hao 29 waliweza kujifungua watoto pacha, hatua ambayo inakamilisha idadi ya watoto 31. Hata hivyo, hali hiyo inatarajiwa kuongezeka kutokana na wale wengine ambao tayari wamejisajili kuwa katika siku za mwisho za kujifungua. Kishki TV sisi hatuna la ziada. Tuwashukuru na tuambie wote watazamaji, kama wewe unahusika kwa maana ni mjamzito ama unaye mtu wako, aweze kufika katika kituo hiki cha SMV, afuate masharti yake na taratibu zake ili aweze kunufaika na ofa hiyo. Asante kwa kuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwa Khatibu Jafar, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Shukran.
Kishki TV, nuru ya dini yako.